Mheshimiwa Waziri Mkuu, moja ya lengo la mbio hizi za Run for Autism Tanzania Half Marathon ni kuchangisha fedha kwa ajili ya huo mradi wa ustawi kwa kila mtoto viashiria vya usonji. Mradi huu ni kwa ajili ya kuiongezea nguvu serikali kupitia Wizara ya Afya na Elimu kwa kuboresha uwezo wa walimu wa shule ya chekechea katika kubainisha viashiria vya usonji kwa watoto, ambapo baada ya hapo watawaelekeza waende kwenye wataalamu wa afya. Na lengo letu kwa mwaka huu ili kuanzisha huu mradi ni kuweza kuchangisha shilingi milioni 50 baada ya gharama za mbio. Kiasi hiki kitatumika kwa ajili ya kuwajengea uwezo au walimu wa shule ambazo zitakuwa zimechaguliwa kwa awamu ya kwanza. Katika mbio ya mwaka jana, Lukiza Autism Foundation ilifanikiwa kuchangisha shilingi milioni 100 kwa ajili ya mradi wa mmoja katika shule ya Msimbazi Mseto, kituo cha Usonji ambayo ni shule ya serikali. Tulifanya ukarabati katika shule hii, tulilipia gharama za mazoezi tiba za mwaka mzima, mazoezi tiba kazi na mazoezi tiba kusaidia mawasiliano. Tulisaidia wazazi nauli za kuwawezesha kwenda shule na kurudi majumbani, na tuliongezea bajeti yao ya chakula cha mchana hapo shuleni ili kuboresha mlo wao.
Tukakutana na mkuu wa chuo cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili, Profesa Pembe, tukajenga hoja, akatuelewa, na kuanzia mwaka wa 2023-24 Chuo Kikuu Muhimbili MUHAS kimeanzisha rasmi shahada ya kwanza ya sayansi ya mawasiliano, speech pathology. Walikuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu anatoa masters, lakini hawana degree, Bachelor of Science kwenye masuala ya physiotherapy, Bachelor of Science kwenye masuala ya speech and communication therapy, hawakuwa na Bachelor of Science katika masuala ya occupational therapy. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada mbio hizi za Lukiza Foundation zimewezesha nchi yetu kuanzisha rasmi shahada ya kwanza ya Bachelor of Science katika masuala ya tiba kazi, maana yake occupational therapy, lakini pia Bachelor of Science katika masuala ya speech and communication therapy. Na mwaka huu Chuo Kikuu cha MUHAS, Mheshimiwa Waziri Mkuu, watatoa shahada ya kwanza ya sayansi, Bachelor of Science kwenye masuala ya saikolojia tiba, clinical psychology. Kwa hiyo nimpongeze sana Hilda na wote ambao wamekimbia kwa sababu wameweza kutusukuma kuanzisha shahada hizi.
Sasa na sisi tunaanza Tanzania na tunaanza na jiji la Dar es Salaam. Kila siku ya Jumamosi ya kila wiki ni siku ya michezo kwa wote, Sport for All, siku ambayo itawaweka pamoja watu wenye familia na watoto wao, mume na mke, mke na mume, vijana, makundi mbalimbali. Na leo nimeona wale waendesha baskeli, lakini nimeona pia tulipokuwa tunatembea hapa tunapishana na magari na bodaboda, jambo ambalo linaweza kuleta athari kubwa ya watu kugongwa akiwa anafanya mazoezi. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wakuu wako wa wilaya za Kinondoni na Ilala, kila Jumamosi tutakuwa tunaifunga barabara moja kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Nayo ni kutoka junction ya Ocean Road Hospital mpaka Aga Khan Hospital. Tunapita daraja letu pendwa la Tanzanite, tunafika hapo kwenye makutano, tunaenda mpaka Coco Beach. Barabara hii kila Jumamosi watumiaji wa barabara hii kwa magari kwenda mjini waingie barabara nyingine kuanzia saa 12 mpaka saa 3 asubuhi, ili walete pamoja wanafamilia, makundi ya jogging, mtu mmoja mmoja, vijana kufanya mazoezi kuanzia saa 12 mpaka saa 3 asubuhi. Wanaotoka Seacliff Kuja jijini, wakifika mwanzo wa Coco Beach pale barabara ya Tumbawe, waingie Tumbawe kuelekea mjini. Hapa tunachosisitiza ambacho sasa naiagiza halmashauri zote za jiji la Dar es Salaam na halmashauri zote nchini, kwanza kuwatambua na kuwasajili kwenda shuleni. Lakini mbili, kama inatokea kwamba halmashauri ina mkakati wa kutoa elimu maalum kama vile kompyuta, ufundi wa ushonaji, uchoraji kwa maana ya sanaa, lakini pia ufundi magari, hawa wanaweza. Kwani mnatakiwa kuanzisha darasa maalum la aina hiyo ya ufundi ili watoto wetu wenye usoji wakapate taaluma hiyo hapo. Sasa malengo yetu watoto hawa tuwape uwezo wa kufanya jambo hili. Si geni. Dada yetu Hilda alipokuwa China alikuwa ananidokeza hapa, alikuta kijana mwenye tatizo la usoji ameajiriwa na ni mtaalamu wa kompyuta, anaweza kutengeneza program mbalimbali, lakini ana usoji. Na inawezekana pia na sisi kufanya haya. Kwa hiyo halmashauri zikae zione zina idadi ya watoto wangapi kwenye halmashauri zetu na kuanzisha au bweni la kuwaweka pamoja kwa kozi maalum, kwa sababu tulikuwa tupendi sana tuwapeleke kwenye shule tukawaweka watoto hao wa aina moja. Kwa kufanya hili hatuwajengi kisaikolojia, tunawatenga, waweza kujisikia wao kama ni wao. Tungependa wachanganyike na wenzao ili na yeye ashughulike na yale ambayo yanafanywa na wenzao, awe sehemu ya jamii. Anacheza, anamaliza kucheza, anaingia darasani, anaongea, anafanya shughuli za umma. Hiyo mtoto kwa siku, kwa mwezi, kwa miaka, mtoto anarudi anakuwa na utambuzi. Hiyo inamsaidia kuondoka kwenye usoji.